Na Embakasi na Nairobi.
Kama mimi sikupata pikipiki, wewe utapata.
Usipojipanga kura yako itakuja kuharibika hapa Kenya, because wale walikuwa State House wote ni wale wa one term. Watu wa two term hawakuwa State House. Hata mimi sasa kesho nitakuja kutembea State House.
Walikuwa
Tulia. Nitakuja kutembea State House niangalie kama mjukuu aliweka mtego.
waizi hao.
Mjukuu maybe aliweka mtego na ndugu yangu Songa Songa. Nitakuja kutembea State House nitoe.
Aya.
Because mimi siwezi kubali hao madui wangu kisiasa waingie ndani ya State House na mimi siingii State House.
Analuwe. Aluwe bwana.
Mimi nataka niseme hivi.
Satani atema ngai mata.
Mos. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi hapa Jacaranda. Mandugu zangu, wacha nimalize.
Maliza baba, time imesonga.
Mandugu zangu, sisi wa Kenya wote, mimi nataka niwaambie.
One goal, one red, 1 million.
Mimi nataka niseme hivi. Mandugu zangu wote vile tuko hapa Jacaranda na hapa Kenya. Unanielewa? Tu support serikali.
Ujinga wewe.
Mimi nilisema Jacaranda, hii serikali itakuja kubadilisha maisha ya watu. Kama umeangalia wale walienda State House wote walikuwa wale watu ambao wanasema one term na walipata mali yao hata kama wengine walirushwa. Lakini sisi wale tuna support hatujapata hizo mali. Unafikiria mimi kama engineer nikawachukua tuende State House vile tuko wote na two term, hamutakosa? Hatuwezi kosa. Kama wale adui ya William Samoei Ruto, Ruto aliwapea. Sisi watu wa serikali hatuwezi, tutachukua hizo vitu zote tutapewa. So mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tukae marafiki, tupendane, tusupport William Samoei Ruto ndio tu Kenya isonge nini?
Maliza.
Isonge mbele.
Mbele.
Ya mwisho Mr. Speaker, dakika seconds tu peke yake.
Maliza baba.
Seconds imeisha.
Mimi nataka niambie kuna kitu ambayo inaendelea hapa Kenya hapa.
Omba dakika mzuri bwana. Seconds ni kidogo. Usiwahi omba seconds.
Almost Rigathi Gachagua yeye ameamua kuchoma Kenya. Ameamua kuchoma Kenya hii. Na Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto, wewe usipojipanga huyu jamaa vile anaongea, usipojipanga huyu jamaa atakonga nje.
Nani?
Tusimame kidete. Hii Rigathi Gachagua ana cheo lolote Kenya hii.
Hakuna. Hawezi.
Hii Rigathi Gachagua ana kila kitu. Hii Rigathi Gachagua ana mobilize watu, anaongea na government ya USA, anajaribu kuharibu government, jina ya
Wacha tena kupigia
Nafuata nani?
government. Na jina linakulwa.
Nakufuata kabisa, ukinitusi nakufuata.
William Samoei Ruto lazima tusimame kidete tusaidie Kenya hii. Hii Rigathi Gachagua ikuja Kenya, nasikia atakuja kulakiwa hapa. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, kama unajua unaweza kulaki Rigathi Gachagua, my friend, wewe utakuja bila miguu. Usijaribu kwenda airport kulaki Rigathi Gachagua.
Wewe amie
Huyo tutapiga risasi hapa. Msiende, nawaambia hapa Jacaranda. Mimi kama mfuasi wa William Samoei Ruto, usijaribu kwenda kulaki Rigathi Gachagua. Thank you very much.
Ongea kutoka.
Ni nani ameingia? Wacha niende.
Nyamazeni. Basi. Mimi nataka Ruto umpe time aongee alafu.
Aya,
Saa mbaya inapata huyu. Wewe baba.
Order, order.
aya, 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 asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge. Number one, nataka kuzungumza kuhusu mambo ya nasikia watu wanalalamika. Ukisikia yale Mosu wana alizungumza jana ya kwamba kama sio Raymond Omolo angetoka mkono tupu. Kama wandani wa serikali ndio wanalia. So what is Mjukuu wa Bunduki? My friend, hii kitu ni kipindi. Una jamani jamaa ya kipindi. Ukiona kila mtu analalamika kwa mtandao kuhusu mambo ya empowerment. Tuliona wakati Moses Wetangula alienda kule kwao Bungoma, wamama wakamwandama. Akamwambia Mheshimiwa Spika, tulifanyiwa harambee hapa lakini hatujapata fedha zetu. No kweli, muda sikudanganyi ndugu yangu. Hata jana ni PR. Pikipiki 3,000 inawekwa inakuwa 300,000. My friend, the reason why Ruto anazidi kuharibia kura ni mambo ya propaganda na uongo. Unajua pale haikuwa mahali ambao unaweza enda kama hujaalikwa. Hiyo ni kitu number one. Number two, haikuwa ya kwamba wewe ndio una support William Ruto umejulikana. Hakuna kitu kama hiyo pale. Pale uko na group ama CBO ambayo ni genuinely yenye iko active. Kama ipo ole wako. Aunge kanyaga sita huko. Mimi nilienda kwa sababu Karen Nyamu senator nominated. Kwa sababu nilipompea proposal yenye kwa nataka kwa group yetu na Kinoria, akasema, akatupigia simu juzi akasema kujeni kwa sababu niliwaweka katika kwenye hiyo program ya what? Empowerment. But the end of the day vitu zilienda segemnege.
My friend, my friend, hii mwacheza, hii mwacheza, hii mwacheza na serikali. My friend, Ruto anasema ati wewe umamba vizuri ya kwamba wewe ukimaliza kuomba na kupea nduthi. Ule jamaa kijana aliomba. Vile alikuja na miguu, alirudi na hivyo miguu. So hizi vitu watu wanajaribu kusukuma mtandao ati oh, sijui Ruto anafanya empowerment. Hakuna empowerment inafanywa. Kwanza Ruto alijua kwamba akipeleka State House, State House sio ya Ruto. State House inaongozwa na wanajeshi. Wakisema ondoka, unakanyaga fence nje, unaenda kucheza huko nje. So hii vitu unasikia oh, watu wanasema Ruto anafanya empowerment. My friend, ondoka. Na sometimes ingia hapo mahali watu wanasema wanaabudu, wewe pia ujifanya wewe ni Muislamu lakini ujifanye wewe ni Mkristo. Ndio ujue kwamba hawa Wakristo wanaabudu Mungu ama kuna biashara nyingine. Nikajua kwamba kumbe wale Wakristo wanafanya biashara nyingine. Ndugu zangu, mara mingi tumepiga mambo ya empowerment. Tukaambia kwamba nyinyi hamtaki kufuata. Na kwa bahati nzuri tukajuana Karen Nyamu. Na akasema kujeni. Na tuka confirm my friend, kipindi. Uliza, yani nilionea watu wengine, yani mbunge ambaye amechaguliwa bado saa 1:30 akucheka house, anangoja watu wake apewe kazi mbunge. Kwa sababu system imekuwa compromise. Ukifika unaambia nyinyi mko kwa group, nyinyi mko kwa system, kaeni hapo kidogo mrekebishe. Na time inasonga. So William Ruto anafanya mchezo na maisha wa Kenya. Na hiyo ndio ukisema kwamba hata masuala ya afya SHA ni kipindi watu wataki kukubali. Wanasema oh, wewe uko kwa SHA. Na tuko kwa SHA. Ukaambia kwamba oh, wewe sijui my friend, nikizungumza masuala ya elimu hapa, watu wanaomba oh, sijui wewe somi, naambia mimi nasomesha watoto. Tukisema kwamba capitation education ikuji, haikuji kwa sababu mimi nabebeshwa mzigo ya karo ya shule. So hizi vitu zote inafanywa Kenya tangu ule mtu ashindiki serikali. Ndugu zangu, ni kipindi. Then rais anasema, anasimama ati nyinyi watu wote nitawapanga. Kuna pesa nitawapanga. Wanapanga nini? Anaingia hapa naenda. Unaambia kila mtu kanyaga nje. Fence. Utaenda kudai na unadai Ruto, unapata Ruto wapi? Ndugu zangu, yale ambayo nilijifunza jana, kwa sababu mambo ile julikane ya kwamba si serikali hii inafanya kazi.